Naitwa Mwalimu Robert Modest Mushema, ni mhadhiri msaidizi Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, idara ya saikolojia na mitaala. Nafundisha kozi za saikolojia, hasa saikolojia ya elimu. Niko hapa Sabasaba nikiwakilisha DUCE, na DUCE kwa bahati nzuri tumeleta tafiti mbili, moja ikiwa ni ile ambayo ilihusu utengenezaji wa vyakula vya wanyama hasa mifugo, lakini utafiti wa pili ambao mimi nahusika nao ni utafiti wa ukatili dhidi ya watoto wa kiume, na ulikuwa una swali linalouliza, je, tunafahamu nini? Utafiti ulilenga kujadili mambo makuu manne. Moja ni aina za ukatili ambazo watoto wa kiume wanafanyiwa katika jamii, lakini pili ni kiwango cha kuripoti ukatili wanaofanyiwa watoto wa kiume kwenye jamii. Tatu ilikuwa ni vikwazo vinavyosababisha watoto wa kiume wasiripoti matukio ya ukatili, na nne ilikuwa ni kutoa mapendekezo. Tulibezi zaidi kwa watoto wa kiume kwa sababu ukatili kwa watoto wa kike kimekuwa ni kitu kinachofanyika kwa muda mrefu na tafiti nyingi zimefanyika, na tuliuliza jamii ni kitu gani tunakijua, kwa sababu tulikuwa na wasiwasi kwamba watoto wa kiume wamesahaulika, na ni kweli tuligundua kuna ukatili wa aina nyingi. Tukianza na lengo la kwanza, kujua aina za ukatili zinazofanyika, tulibaini aina zote nne za ukatili zinafanyika. Kisaikolojia, ukatili unatokea katika aina nne. Ya kwanza ikiwa ni ukatili wa kimwili ambao unahusisha vipigo pamoja na vitu vingine vyote vinavyosababisha majeraha kwenye mwili. Aina ya pili ilikuwa ni ukatili wa kingono ambao unahusisha masuala ya ubakaji, ulawiti pamoja na kushikwashikwa mtoto bila ridhaa yake. Huo ni ukatili wa kingono. Aina ya tatu ya ukatili ni ukatili wa kihisia ambao huo unahusisha maneno ambayo yanaweza kusemwa kwa mtoto yasifae, au maneno ambayo mtoto anaweza kaambiwa na watoto wenzake ikawa ni sifa mbaya kwake ikamwathiri kisaikolojia. Na ukatili wa nne ni ukatili wa kutelekeza. Kutelekeza kunatokea kwa aina mbili, aidha kufanya jambo au kutofanya jambo. Kwa mfano, usipotoa mahitaji muhimu kwa mtoto hata kama unaishi naye, kitaalam tunasema umefanya utelekezaji. Na pia in case mtoto umemuondoa nyumbani kwa sababu za kinidhamu au sababu yoyote, pia huo ni ukatili wa utelekezaji. Lakini kitu cha nne ilikuwa ni mapendekezo. Nini kifanyike sasa kuwasaidia watoto wa kiume wasiendelee kukutana na matukio ya ukatili? Moja ilikuwa ni kurekebisha mfumo wa kuripoti, kiasi kwamba tulipendekeza liwepo dawati la jinsia ngazi ya kata na ikiwezekana shuleni, kwa sababu kama kesi nyingi zinaishia kwa serikali ya mtaa na ngazi ya kata afu zinasuluhishwa kifamilia, watoto wataendelea kufanyiwa ukatili na wazazi wataendelea kupatana, ila anayeathirika zaidi ni mtoto. Kwa hiyo tulisema tunapendekeza lianzishwe dawati la jinsia ngazi ya serikali za mtaa ili mtoto apatiwe haki kuanzia huko chini. Lakini pia maafisa ustawi wa jamii tulipendekeza kutokana na utafiti kwamba waongezewe nguvu, waongezewe nyenzo, lakini pia ajira zitangazwe zaidi, kwa sababu walionekana kulemewa, wanaitwa sehemu kadhaa kadhaa na nyenzo za kufikia huko hawana, lakini pia wao ni wachache. Kwa hiyo ilionekana kuna matukio wanakosa ushahidi mbeleni, kwa sababu wakati anafika tayari tukio lilishapita siku mbili tatu, wazazi washazungumza, washalimaliza. Na saa nyingine hata wakilipeleka mahakamani, wazazi wanakuwa wa kwanza kukana kwamba sisi hatujawahi kufanya hicho. Kwa hiyo maafisa ustawi wa jamii waongezewe nguvu, waongezewe nyenzo, lakini pia na waajiriwe zaidi ili wasaidie. Ya yote ninawakaribisha wadau, kama vile ambavyo mradi wetu unahusisha mashirikiano, nawakaribisha wadau mbalimbali kuja katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kupata huduma za kitaalamu. Mnapokuwa na utafiti kuanzia ngazi ya familia kwenda kwenye ngazi ya shirika na jamii, karibu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama tulivyofanya mashirikiano na hizi taasisi nyingine tatu, tunaweza tukafanya kazi vizuri na wewe na ukapata kazi nzuri ya kitaalamu kwa kuwashirikisha wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni sana, karibuni Sabasaba.